Jose Mourinho na vijana wake wa Benfica basi kwa heri, mkono wa bye bye baba Jeni, mara baada ya kushangazwa chuma 2-1 kwenye dimba la Santiago Bernabeu, game ambayo ilikuwa na comeback ndani yake. Vijana wa Benfica dakika chache tu mara baada ya game kuanza wakapata uongozi, game ikasema bao 1-0, na Tchouameni ambaye huwa hafungi sana, lakini magoli yake akifunga basi anakuwa ni magoli ya kuzungumzwa. Bonge moja goli akilifunga kufanya game isome 1-1, na baadaye basi the hero Vinicius Junior anafunga bonge moja ya goli kufanya game isome chuma 2-1 na game isha 2-1. Kwenye aggregate basi nasoma 3-1 na Benfica wameweza kuondolewa kwenye mashindano. Jose Mourinho ajipange msimu ujao. Lakini pia sasa kwenye kuelekea hatua ya 16 bora, Real Madrid ana possibility kubwa sana ya kukutana na Manchester City kuliko hata Sporting Lisbon. Ndio, kuna uwezekano wa kukutana na Sporting Lisbon, lakini mimi nikitazama kwa jinsi ambavyo UEFA amekuwa akituletea games za City na Real Madrid hivi karibuni, naona kabisa pia kuna possibility kubwa ya Real Madrid kukutana na vijana wa Manchester City. Wewe unaonaje kama City wanakwenda kukutana na Real Madrid? Msimu huu wameweza kukutana kwenye hatua ya league phase na Real Madrid alipoteza mchezo chuma 2-1. So unaonaje kwenye hii round ya mtoano? Na game ya pili itakuwa ni pale Etihad kivyovyote vile. Game ya kwanza itaanza Santiago Bernabeu. Unaona Real Madrid ataishia hatua 16 bora au anakwenda kutinga hatua ya robo finali? Kumbushe pia hizi game zote unaweza kuzitazama kupitia application ya Kipenga TV ambayo unaipata pale Google au Chrome, naandika kipenga.live, kipenga.live na kuja application pale, unacheki game zote kabisa kwenye simu yako mwenyewe, hizi game za ligi ya mabingwa barani Ulaya.